Swadakta. Katika taarifa yetu kuu hii leo ni kwamba kutoka mjini Pretoria, Afrika Kusini, zinasema kwamba bado hali ya rais wa zamani wa taifa hilo Nelson Mandela ni mbaya. Mandela kwa jina maarufu Madiba, mwenye umri wa miaka 94, alikimbizwa hospitalini mapema hii leo akiwa na maambukizi kwenye mapafu. Na basi tutakuletea taarifa hiyo kwa muda usokuwa mrefu. Kwenye taarifa nyingine ni kwamba kwa wewe kuamini kabisa taarifa hii unahitaji kalenda karibu na wewe. Hebu tathmini, hujui kusoma wala kuandika, lakini Pascal Kibet aliye na umri wa miaka 22 amehifadhi kalenda nzima. Muulize tu tarehe yoyote katika kalenda na atakwambia ni siku gani. Hussein Mahmud amerudi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet na anatueleza zaidi kuhusu kipaji cha Pascal Kibet ambacho si cha kawaida.
Ni safari iliyotuchukua hadi mkoa wa Bonde la Ufa, kaunti ya Elgeyo Marakwet, safari ya kumtafuta jamaa aliyewacha wengi na maswali tele. Tunaelekezwa katika kitongoji moja kilichoko juu ya mlima. Hapa tunakutana na ndugu watatu wakipalilia shamba na tunaelezwa kuwa mmoja wao ni gwiji wa masala takwimu na anafahamu mwezi, tarehe, siku na mwaka wowote katika kalenda, Pascal Kibet.
1755 tarehe 3 Disemba ilikuwa Monday.
Ni masuala ambayo hatukuyaamini kamwe, na ikatubidi kumuuliza baadhi ya siku na tarehe
1977 27th March.
1977 March ilikuwa Sunday.
ili kuthibitisha kama ni kweli au anatuhadaa. Nilimuuliza tarehe katika kalenda ya simu yangu ya mkononi.
September 2013.
2017 itakuwa tarehe 1 Sunday.
Itakuwa tarehe 25 ni
Wednesday.
Bado nilidhani kuwa masikio yangu yananichezea shere, huku nikijawa na shauku na maswali chungu nzima. Ni vipi kijana huyu anafahamu tarehe hizi
Nilikuwa najua tu hivyo.
bila kutazama kalenda? Na ikabidi nimuulize maswali zaidi.
2077 November
2077 tarehe 1 itakuwa Tuesday.
tarehe 25.
Tarehe 25 itakuwa November, itakuwa Thursday.
Kwa kweli nilitaka kujua zaidi kumuhusu kijana huyu aliyetuacha mimi na wenzangu tukiduaa na kuzubaa kwa majibu yake. Kupata undani zaidi kumuhusu, akatuelekeza hadi nyumbani wanakoishi wazazi wake waliotupokea kwa moyo mkunjufu. Familia hii inayoishi hapa katika kijiji hiki cha Kobil inatueleza zaidi kuhusu kipawa hiki ambacho si cha kawaida kwa kijana wao ambaye wanakairi kuwa na ulemavu wa akili.
Alikuwa amepata hitilafu kichwani.
Juhudi za walimu katika shule maalum aliyopelekwa katika mkoa wa Magharibi hazikufua dafu, kwani baada ya miaka 5 hakujua lolote na ikawabidi wamrudishe kijana wao nyumbani. Na hapo ndipo maisha ya Pascal Kibet yakabadilika, akaanza kutaja tarehe za kalenda.
2011 December ilikuwa tarehe 1 Thursday. 2010 December tarehe 1 ilikuwa Wednesday.
Si hayo tu, hata kuandika aliziandika, taswira iliyoshangaza wengi, walakini kwa wazazi wao ikawa ni mwamko mpya.
Mpaka saa hii ninaona kabisa kama hii nasikia hivyo, ninasikia vizuri kabisa, mnaweza saidia yeye.
Siyo siku za kitaifa.
Jamhuri Day 2009.
Mwezi wa sita tarehe 1 ilikuwa Monday.
2010.
Tarehe 1 Jamhuri Day ilikuwa Tuesday.
Muulize hata miaka iliyopita au itakayokuja, atakujibu bila kusita.
Tarehe 2 itakuwa Friday August 2013.
Hili likiwa daftari lake, anatueleza kwa kuyaandika. Maisha ya Pascal yalikuwa sawia na kakatupu la yai, walakini sasa ni yenye mvuto usio na kifani. Hata hivyo, hakuna mchele ukosao dume. Ni familia inayoishi katika lindi la umaskini, wakitegemea shughuli za kilimo. Kwa sasa wanaitaka serikali kutambua uwezo wa kijana wao.
Ninafurahia sana kama saa zingine mnaweza msaidia yeye apate hata msaada ama kama iko hata pahali ya saa ingine naweza soma.
Kama kuna usaidizi mahali, kama kuna wataalamu ama wataalamu wa ubongo, huyu kijana anaweza akasaidiwa.
Utafiti unadokeza kuwa Pascal Kibet ni mmoja kati ya watu 50 walio na uwezo wa kujua kalenda. Babake anazidi kumpa moyo katika kipawa chake hiki cha kipekee.
2013 May tarehe 22 itakuwa lini?
Tarehe 22 ilikuwa Wednesday.
Na mtazamaji, kwa wengi hapa ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, kwa wengine ni talanta.
Walakini kwa wazazi wa Pascal Kibet ni mvuto wa kimaisha wa kijana wao ambaye hakuwa na uwezo wa kuongea. Nikiripotia runinga ya KTN kutoka kijiji cha Kobil, kaunti ya Elgeyo Marakwet, mimi ni Hussein Mohamed.